Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ya moto be, ya moto, ya moto be, ya moto.
Yes, ilikuwepo Yamoto Band ya mwanzo ambayo baadaye tuliona ilivunjika. Ilikuwa na wasanii wanne: Aslay, Enock Bella, Beka Flavour pamoja na Maromboso. Mkubwa Fella ameamua kuja na Yamoto Band mpya kabisa baada ya ile ya mwanzo kuvunjika. Mkubwa Fella ameamua kuitambulisha rasmi Yamoto Band mpya kabisa ambayo yenyewe ina wasanii watano. Ile ya mwanzo ilikuwa na wasanii wanne, lakini hii ya sasa ina wasanii watano.
Bebe wape nono la buku, tabasamu wape la jelo, ale wape nono la buku, tabasamu wape la jelo mama.
Silaha unayotumia mke wangu sio poa, kweli silaha unayotumia mke wangu sio poa. Hata mundu uliza jenti utengeneza buligadia, hata mundu uliza jenti utengeneza buligadia.
Kumbe leo kimeumana, atoki mtu mpaka kucha, eni bane kwa sana,
Atoki mtu mpaka kucha,
ni Yamoto Band muku mwana wane zuile. Kumbe leo kimeumana, atoki mtu mpaka kucha.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, nadhamani mlikuwaga mnasikiaga tu Yamoto Band ya Moto Bendi, Mkubwa na Wanawe, tukajiga kuona kundi la Mkubwa na Wanawe lakini Aslay na nini, lakini this time around hawapo tena. Kuna vijana wapya kabisa ambao Mkubwa Fella muda sio mrefu atawatambulisha kwa Watanzania. Sasa leo tuko kwenye kambi yao. Tumefunga safari kutoka ofisini kwetu mpaka maeneo fulani ambao ni Kilungule. Tumekuja kuzungumza na vijana wapya kabisa wa Yamoto Band. Bana, stay tuned. Mimi naitwa Kenny Kalisa, that's my name. Wa vipi?
Poa poa mzee.
Kabaka.
Nashukuru Mungu niko salama.
Shwari.
Ya.
Bana, nyinyi ndio vijana wapya wa Yamoto Band ambao vijana wengi bado hawajapata nafasi au Watanzania kuwatazama.
Ya.
Kuwa hapa tumeungana lini?
Hapa tuke tuungane. Sasa hivi huu unafika karibuni ni miaka tuseme tuko hapa. Kwa sababu kikubwa ni subira. Sisi tumesubiri, wakati wetu umefika wa kufanya ngoma zetu. Hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe pale tunapopataka, na Watanzania pia watupokee vizuri, na sisi hatutoharibu, tutafanya kitu kizuri zaidi kama walivyofanya wenzetu wale waliotoka, na sisi naamini tutafanya kitu kizuri zaidi.
Almost ni mko almost vijana wangapi?
Yamoto Band wako watano. Mimi ni wa sita, lakini mimi ni msanii kutoka Mkubwa na Wanawe. Na wimbo wa kwanza ambao wa utambulisho tumeuona mwaka ambao wamenishirikisha mimi.
Sawa bana, ili tuwajue vizuri new generation, vijana wapya kabisa ambao tutawaona soon na tuna imani watafanya vizuri kuliko wale waliokuwepo tulozoea kuwaona. Yani kwa namaanisha kina Aslay, Beka na wengine. Mimi nataka radha yani kila mtu aimbe, yani kila mtu aimbe, yani kama nyimbo ya kundi, yani kila mtu aimbe kipande chake. Sio nianzie wapi sasa hapa?
Nafikiri nitaanza mimi.
Haina noma.
Hapa hapa hujakosea. Tatambulisha wimbo wetu mpya tumeuona mwaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru Mola kwa kunipa uzima. Magumu nilopitia yalinizidi kinaha. Nimepitia mengi ya kunikatisha tamaa. Haufiki nimefika kwani wao ni Mola. Hivi ni nani anayejua kesho? Hiyo ni siri ya Muumba Mola Baba. Wagonjwa vitandani wanayapitia Nashukuru nimeiona yangu salama.
Mateso. Hai hai yo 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 yo, walitaka nichekwe sasa wamejinamia. Hai hai yo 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 yo, asa mambo amejipa wananifurahia.
Nashukuru shukuru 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 kuona mwaka ona kufuru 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 kumsema mtu mwingine hata kibanda sina.
Wala kiwanja sina godi, wangu mganga pumzika nipa, mino natamba. Hata kiwanja sina wala kibanda sina godi, wangu mganga pumzika nipa, mino natamba.
Akumekucha vyema kumepambazuka eh. Akumekucha vyema kumepambazuka. Hatuna budi kushukuru mwaka mwingine. Asante Mola Baba. Mwaka mwingine. Asante Mola Baba.
Ninafurahia nimeuona mwaka, zangu shukurani kwako Mungu Baba. Hey, oh my love, asante asante re, umeni bless kwa neema zako we, nashukuru ni mzima. Neema mimi na neema mimi na mimi na wendo jona mi.
Kweli tumeuona mwaka, japo wengi walitamani wauone lakini hajafika. Sema tena asante Mungu kunifikisha mwaka mwingine. Mama ye, mudike alichazi maneno Mkubwa Fela
Tumeuona mwaka, tumeuona mwaka,
Yamoto Band
tumeuona mwaka,
oya tingwa tingwa ni akatobina mama ye, tumeuona.
Tumeuona,
Asante Mola Baba.
tumeuona, tumeuona.
Bana, mimi nadhani katika vijana ambao wameenjoy ni director wangu Jamaa behind the camera. Naona kabisa alikuwa anatikisa kichwa. Bana, hongereni kwanza. Nyimbo nzuri, lakini wakati nawasikiliza nimesikia sauti fulani fulani hivi. Kuna sauti ya Enock Bella fulani hivi nimeisikia kutoka kwa Mwamba. Sasa ngoja nianzie hapa. Bana, tumeona wewe umekuja na style yako mpya kabisa ya Kikongo.
Ya, mimi kwa jina naitwa Theophil Bunzari. Jina la kazi Bunzari TMK. Yeah, nimekuja na staili mpya, sijajua staili gani unamaanisha.
Hiyo nimesikia kama unaimba Kikongo fulani eh? Yaani kuna Kikongo fulani, yani unaimba kama Kikongole hivi.
Hapana, yani hiki naimba Kiswahili, sema tu ni kwa lugha ya miziki. Kwa lugha ya miziki kumaanisha kwamba miziki sisi Bongo tunafanya Bongo Flava. Na ni mziki fulani hivyo wa Kiafrika, lakini wazee wetu walianza kuifanya miziki, nafikiri chimbuko kubwa kabisa ni dansi, au sio? Japo walichukua ngoma za kimakabila yetu, lakini walikuja kuifanya kidansi, alafu almost wasanii wengi waliowahi kupita ni wa Kongo. Unaona kama Marijani Rajabu, sijui kina Mbaraka Mwinshehe, sijui nani, kina Remmy Ongala, wale ni wa Kongo, lakini wanaishi Tanzania na kufanya. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania wengine watoto kama sisi tunapenda kusikiliza mziki mzuri na kufanya vizuri, kufanya mziki kwa uzuri, au sio? Kwamba wale jamaa wanafanya kweli, na ndio maana akifanyaga kitu akifyo ovyo, au sio? Wakifanya kitu kinadumu.
Sawa. Bana, mzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Gonzaga.
Mzaliwa wapi?
Mimi ni mtoto wa Kigoma, mtoto wa Kigoma kabisa. Ila niko Yamoto Band hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Bana, safari kutoka Kigoma mpaka Dar ilikuwaje? Kidogo kwa ufupi.
Mimi nimezaliwa Kigoma lakini nimekulia Dar es Salaam. Nimekulia Dar es Salaam. Kwa Kigoma nilitoka dogo janja tu miaka kama 3 nadhani. Kwa nilikuwa naenda tu narudi, naenda narudi.
Sawa bana, kila mmoja ameperform kwa staili yake. Wako vijana wengi sana. Kwa haraka haraka inabidi tunakimbizana nao. Bana, mimi nimekusikia kama Enoki fulani hivi. Nimekusikia una kisauti fulani hivi. Tumeamua kumwiga Enoki.
Sijaamua kumwiga Enoki. Bali kwa sababu hii ni Yamoto. Yamoto ni bendi ambayo ilikuwa pendwa kipindi hiko na ni bendi ambayo na itaendelea kufanya vizuri. Unajua kuna ladha ambayo ikipotea, kuna watu wengine wanaonekana walikuwa wanaipenda sauti ile. Alafu sasa leo ladha ile ikapotea. Wakasema Yamoto hawa, mtu akisema mbona ile sauti la jamaa alipo. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa namkubali bro, na nikaona mkubwa akasema atakayeweza kucover hii sauti ni nani? Nikamwambia mkubwa nisikize, kuna nyimbo fulani hivi ya Mchiriku. Tuliimba kwa pamoja, mkubwa nikamwimbia akasema wewe unaweza kucover. Kwa ikabidi niendeleze gurudumu. Kwa hiyo ni hayo tu.
Brother, wewe nitakuuliza swali kidogo ambalo linaibeba kundi zima. Mmeridhika kutumia jina la Yamoto Band? Kabla sijajua wewe ni nani na nini, lakini unaweza kuanza wewe ni nani na nini, afu baadaye ukanijibu swali langu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Matthew Bakari Matthew.
Jina la kutafutia ugali natumia Mayton. Kwenye swala la kusema kwamba kuridhika na jina, lazima niridhike. Na nimeridhika na nafurahia. Yeah.
Hilo ukubwa wa jina watu waliokuwepo nalo, mnahisi nyinyi mnaweza kulibeba?
Unajua unaposemea jina, labda niseme kwa mfano unaposemea Yamoto Band. Yamoto Band tayari ni jina, ni bendi ambayo ilishafanyika, ipo. Kwa hiyo hata kama wakiondoka watu, wameondoka, wala wameondoka watu, wameondoka waimbaji, hajaondoka bendi. Wameondoka waimbaji, wameondoka watu. Ila bendi ipo pale pale. Watakuja watu wengine wataitwa wasanii wa Yamoto Band vile vile. Kwa hata Twanga Pepeta pale unaona Shabaraka yule. Pale wanaondoka watu, wengine wanakufa, sijui wengine yakuaje, lakini watu wanakuja wengine.
Yani inabaki, yani ile inabaki.
Ya kwa kiufupi Yamoto ni endelevu. Hata sisi tutaondoka, watakuja wengine tena wataendeleza. Kwa hiyo Yamoto kiufupi ni endelevu yani.
Brother, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Dalby aka Dalby TZ.
Sawa, nimekusikia wakati unaimba. Kulikuwa na hisia fulani hivi zipo. Unahisi hii ni Yamoto Band kama ya tatu hivi. Tangu mimi nimeanza kufuatilia kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Moto. Walipita kina Bwado ambao hivi karibuni kukawa na yule dogo sinyo kinyoka mdimu, tukiachana na wale walikuwa wanaitwa Salam TMK, sio wanaitwaje? Sisi tumejiandaa kufanya kitu gani cha tofauti ambacho of course nahisi tutaziba mapungufu yote yaliyokuwepo mwanzo kwa Moto zote zilizotoka
Ndio kweli kabisa, tutaziba mapungufu.
kwa kufanya kitu gani? Tumejiandaaje?
Upendo tu, yani kwa sababu sisi wa kwanza tushaelewana alafu tumependana sana. Yani umoja ndo kila kitu, brother.
Sawa bro, bwana mimi nitakuuliza swali moja hivi. Hilo swali pia utalibeba kundi. Mara nyingi watu wengi wanaamini walikuwepo watu zamani wanaitwa Yamoto kina Aslay. Sasa hivi tunaona wanafanya kazi kama solo artist na amefanya vizuri sana, ni wasanii wakubwa sana, kina Beka Flavour, kina Enock Bella, kina Mbosso wako kwenye link ya juu. Watu wengi wanaamini mkubwa kuna njia fulani anafanya anadhulumu vijana, inakuwaje inakuwaje. Nyinyi moyo wa kusema kwamba sisi tunaenda pale na kila kitu kitakuwa sawa, huo moyo ulitoka wapi? Na mlikuwa mmeshasikia story nyingi, rumors na nini kuhusiana na mkubwa?
Kwanza mimi niseme tu, kwanza hilo swala la watu wanaosema wamedhulumiwa. Mfano unaiona hii nyumba sisi tunayoishi hapa. Sisi tuko hapa miaka kibao. Kwenye hii miaka tuko hapa hamna hata mmoja ambaye mzazi wake aloleta kilo moja ya unga hapa. Alafu kimfano nikwambie wewe, mimi unanijua, si ndio kwanza umeniona leo.
Hapa
Mwisho wa siku mimi mkubwa na ni blandi, nakuja kuwa mkubwa, Watanzania wanakuja wananijua, alafu mwisho wa siku nije kusema mimi nimedhulumiwa. Kama ningekuwa naweza kupambana, kwa nini singepambana mwenyewe?
kwa njia zako.
Tanzania kwa njia zangu kuna wasanii wakubwa wazuri wako mitaani wanaimba vizuri, lakini hawajui njia za kupita ili mradi wapate kujulikana. Sasa mimi nimeanza kuimba miziki, niko tokea muda mrefu naimba miziki, nimeimba mimi, nimeimba na wazee wale Msondo Ngoma, nimeimba na Sikinde Ngoma ya Ukaya, natoka Sikinde ndo nakuja Yamoto Band. Nilikuwa bado pia sijulikani. Lakini mpaka nakuja sasa hivi nakuja kufanya makorabo na ndugu zangu hapa, mkubwa na wanawe, nipo hapa nakuja kujulikana, afu baadaye nimekuja kuwa mkubwa hivyo, baadaye nije kusema tena mimi nimedhulumiwa.
Umenifunza baya na zuri, kipi mimi sijasikia, ukanipaga na ushauri niweze kukusaidia, zile teteme teteme utaki kuzisikia, nipambane niweze kukusaidia mama, yalonikuta
Naiona ngondo,
Oh mama
naiona ngondo,
mama, dunia sio baya mama, oh binadamu mama, To mtoto mikwako bado mtoto, kusitishwa na mikongo yamenishinda, nimekuja kwako.
naiona ngondo, naiona ngondo. Kazini niende nirudi na sembe robo, nachotaka unipende nipunguze wenge zogo, waepuke wapambe wasilete mbwembwe uongo, kwa maneno ya wembe wakate na ngebe fujo.
Wapambe
Oh, moyo wa chuma sina, usije nipatabu, ongeza penzi kwa kina, dumusha na wivu. Moyo wa chuma sina, usije nipatabu, ongeza penzi kwa kina, dumusha na wivu.
chuma sina, ongeza penzi kwa kina.
Ebu niache
Ebu niache. Unapita na dumu la petroli, ebu niache. Ebu niache, ebu niache. Unapita na dumu la petroli, ebu niache. Una rambo inamua, ni ujinga ujinga tu, ni ujaniua. Sema una rambo inamua, ni ujinga ujinga tu, ni ujaniua.
Nina kila sababu ya kununa na penzi lako hani, na wapa makavu wenye chuki na pendo letu, kwani nazunguka nikirudi nasikia yamejaa kibao, maneno ya kipuzi watajaza na midumu kibao, ya ndani ya kwetu we na mibebi wangu we, wakose jawabu wenye chuki na pendo letu, wanaleta umbea maneno ya kipuzi oh, wanaleta umbea lo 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 lo.
Yani walikuwa na vipawa tofauti tofauti. Aslay alipewa mzigo mkubwa sana kusema kwamba pasipokuwa yeye watu hawataenda, bila yeye watu hawataandika, lakini tukiwakuta kwenye ngoma moja, hiyo ngoma inakuwa moto. Kati yenu hapa, yani bila ile kiroro, ni nani anaandika sana? Nani anaandikaga sana hapa? Yani anachora sana ngoma. Yani ngoma zenu ni unaweza kusema king of ideas. Mimi
Sisi wote wabaya kwenye kuchora. Yaani wote unaowaona hapa wote wabaya kwenye kuchora.
Moto wa nyama.
Kila mtu mnyama anachora, kila mtu anachora. Ndio maana yani sisi kwenye kuandika nyimbo tunashauriana. Mimi naweza kaandika verse yangu kaja nayo. Unasikiaje verse ndugu zangu, mnaisikiaje? Toa hichi, weka hichi, toa hichi, tunashauriana. Na yeye akaja verse yake, yani hivyo. Kwa hiyo verse zetu tunashauriana. Kwa hiyo sote ni waandishi.
Na hakuna pengo hapa. Yaani yeyote akiondoka hapa pengo hakuna.
Waandishi wa
Na mtu akiumwa hapa pengo hakuna.
hivi kuna zile unajua vikombe vikikaa kabatini havikosi kugongana. Kuna sometime mnaandika afu mnaona fulani anazingua, yani baba bwana huyu jamaa si tukimwelekezaga yes, haelewagi, yani anaamini vitu vya kwake ndo vya kwake. Hiyo na nyewe kwenu inatokea.
huyo hayupo kwetu sisi. Yaani sisi sote tuko sawa yani. Ama tuko sawa sote yani.
Sorry. Mimi naomba niongee kidogo kwa hili, kidogo tu. Kwamba ukisikia timu kuna timu za mpira, kuna timu za nini, kuna timu za vitu vingi. Ndio maana kuna kuta namba 7, umeelewa? Namba 5, mwingine golikipa au sio? Lakini yule golikipa sio kwamba hawezi hata kapiga mpira, anaweza, isipokuwa kuna kitu anakifanya sana. Naamini mnavokutana wengi, naamini kila mtu ana kitu chake. Kazi yetu si ni kuimba, lakini katika uimbaji humo kila mtu ana mbinu zake, umeelewa, za kuweza kuendesha ili gurudumu, au sio? Kwa hiyo vipengele hivyo vinavyotokea, nafikiri ni kuelewana tu kwamba kubali kitu cha mwenzako, naye kama anacheza sana, naomba na sisi tucheze kama yeye, kama anaandika sana, tufanye na sisi tuandike kama wewe, anaimba sana, wote tufanye tuimbe. Kwa hiyo tunafanya yote kwa ajili better tomorrow, au sio? Kwa ajili ya wote, au sio bwana? Ya, kwa hiyo
Vijana tunabadilikaga sana. Wakati tunatafuta tunakuwa na letu moja. Nadhani mkishatoa ngoma mbili tatu, binadamu audience yenu itaanza kuwachambua. Bwana yule fulani anaweza sana, yule fulani ni anaonekana ni mwandishi mzuri. Hivi hamtahisi kuna siku hata moja kuna mtu atakuja kujisikia kwamba sasa mimi si noma. Yaani unajua kwa sehemu yote hivi mlivyo, mkishatoa vitu vyenu, kuna mmoja pengine labda nyota yake inaweza ikawa nzuri, au kuna mmoja watu watakuwa wanamkubali sana, nahisi hiyo kuona haitakuja.
shakuelewa. Maana yake iko hivi kwamba mkiwa timu mnaita watu, namaanisha kwamba kila mtu atakuwa na watu wake. Bendi unajua kuna mashabiki wa Zilinde, kuna mashabiki wa Dalby, kuna mashabiki wa Mayton, kuna mashabiki wa Gonzaman, kuna mashabiki wa Theophil Bunzari, au sio? Kwa hiyo huenda akatoka shabiki wa Gonzaga akaongea kwa mbele ya audience yote kwamba Gonzaga anajua kuliko timu yote, kumbe yule Kasau ni shabiki yake. Umeelewa vizuri? Akatoka mtu akasema la, yule dogo anaandika kuliko, kumbe yeye kwa mujibu wa akili yake anaona yule ndo kumbe the best kwake, kumbe kuna wengine pia the best kwa wengine vile vile. Ndio maana ikawa bendi kukutana na kila mtu atakuwa na watu wake. Watu kama wataongea huko, watu tu sisi tusifarakane kwamba anaongea sana sijui nini, au sio? Ni maisha, ni kuelewana kwamba yule anapendwa na watu fulani. Hata katika maisha mnaweza mkafanya show, kuna kutunzwa. Mnaweza mkasema yule mbona anatunzwa yeye tu muda wote, umeelewa? Kumbe huwezi jua siku hiyo mmeingia kipande, kuna mashabiki za fulani wengi, umeelewa? Na wote na watu wanakuja kwa ajili ya kufuata bendi nzima, wafuati mtu. Umeelewa? Ingekuwa yeye angeenda yeye, Akafanye na tungeona kama wangeongea. Umeelewa?
Chague nyimbo moja ya Moto Bendi, afu kila mtu atapita vesi ya mtu fulani. Cheza kwa madoido, au sio? Tunaanzia wapi kabisa?
Nilisema unipigie, unipigie kabla hujatoka, Unipitie, nipitie mwenzako nimechacha, iweje unizimie, unizimie na simu ukasepa, Unikimbie. Nimekuja na miguu ukufuata burudani, na nimepata tabu hadi kuingia ndani, aibu haya.
Kinyamukela dibwe, kinyamukela dibwe dibwe, kinyamukela dibwe. Ai ai, kinyamukela dibwe, kinyamukela dibwe dibwe, kinyamukela dibwe. Ingia kati nione shetani nimeingia. We mama zungusha, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno. We dada zungusha, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno.
Alecheza kwa madoido, we kwa manjonjo, alecheza kwa madoido, kwa madoido, kwa manjonjo, sema cheza kwa madoido, we kwa manjonjo, alecheza kwa madoido, kwa madoido, kwa manjonjo. Waja wasito ni ruksa ndani kwa kujifungua. Madaktari ni wengi sana wanasakata busuki, aliyekuja na guta nje aje kulitoa. Maana kapaki vibaya wate wanataka nafasi Masai na mama yo marungu na sime oh, msije gombana huko katoa watushi oh. Wechiba wechiba, ebu wacha magongo gongongo, ukija kuzama nayo mimi nitakupa kipondo. We nawe panya uwajege kuruka ukuta tatata, nikibadilika na kuwa na hasira za paka.
Zamani babu kanifunza kucheza ishara kufurahi, una sababu ya kununa wakati ngoma ingaingai.
Ishara kufurahi, una sababu ya kununa wakati ngoma inga inga.
Uwe Mwarabu si Mchina, pandisha moli kama Masai, zungusha bodi waonyeshe jinsi unavyoweza kujidai. We furahi jidai, nacheza kwa mbwembwe, sone hatari kufurahi hata kama kikongwe. Uko mbali karibia ya moto tukukonge, wote shida zetu ziko nyumbani, hapa tucheze ili songe.
Hapa utaje jina lako na Instagram unapatikana vipi, tuwe kabisa.
Ya jina Teofili Bunzari, Instagram Bunzari TMK, Facebook Bunzari TMK.
Bana hapa.
Mimi naitwa Roykan Gonzaga. Instagram unanipata roykan.gonzaga. Cha kumalizia, waingie akaunti ya Mkubwa na Wanawe, tumeachia ngoma inaitwa Tumeuona. Comment nyingi tunataka, subscribe, enjoy good music.
Hapa
Naitwa Ali Suleiman Zilinde, la kupigia ugali Zilinde. Kwenye Instagram nicheki zilinde_bezi. Ila tu la mwisho kama alomalizia blaza hapa, waingie YouTube waangalie tumeachia wimbo una siku kama ya 4. Unaitwa
Siku kama ya 4. Sawa.
unaitwa Tumeuona hivyo.
Okay, mimi naitwa Matthew Bakari Matthew, jina la kutafutia riziki Mayton TZ, na Instagram natumia Mayton_TZ, Facebook natumia Mayton TZ. La kumalizia, waingie Instagram watu follow katika akaunti yetu ya official New Yamoto Band, waifollow ipo, kwa hiyo waingie kule waifollow, bila kusahau tena waingie YouTube jamani, waingie huko waangalie nyimbo yetu mpya, waisikilize, watoe comment zao pale, wa like na wakiweza kabisa wa share hivyo ili tuweze kufika mbali zaidi.
Ipo kabisa account.
Bila wao hakuna sisi.
Yes, hapa kwa jina naitwa Dalby. Hilo ndio jina la kisanii na jina ambalo nalotumia mimi mwenyewe Dalby. Ukiingia Instagram Dalby TZ. Kikubwa tunawaomba mashabiki zetu mtupokee na support kama kawaida. Tunawaombeni sana.